Ni mwanahabari Eugene Mtadhima, na bila tayari ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka wa 2023, nawaletea habari kemkem kutoka katika chumba chetu cha habari runinga ya CGC. Na pia unaweza ukatupata katika tovuti ya www.cgctv.co.ke na pia katika chaneli yetu ya YouTube unaweza ukatupata kama CGC TV na pia katika peji yetu ya Facebook kama CGC TV kwa habari nyinginezo. Naam, wacha tupate vidokezo kamili vya Na kinara wa Azimio la Umoja asisitiza kwamba uharibifu wa shamba ya rais mstaafu ni mipango ya serikali. Rais William Ruto awaahidi wananchi kwamba atayalinda mali yao dhidi ya maandamano. Naam, karibu tena kwenye habari kamili. Naam, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amesisitiza kwamba uharibifu na ulaghai uliofanyika katika shamba ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa ni mipango na mikakati ya serikali tawala. Kama unavyokumbuka kwamba siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa ni siku ya pili ya maandamano katika shamba la rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kondoo zaidi ya 1000 waliibwa na pia kiwanda cha kutengenezea maziwa kiliharibiwa na watu wasiojulikana. Naam, kwa habari kamili wacha tupate mwanahabari wetu Tony Tonshens atupashe zaidi.
Yesterday, the state unleashed goons on farms way off Nairobi and businesses way off the CBD. In that invasion, trees were uprooted and burned and animals carted away and slaughtered under the supervision of the state.
Kinara huyo alisisitiza kwamba yote ilikuwa ni mipango ya serikali tawala.
Business premises were stoned and broken into.
Tony Tonshens nikiripotia runinga ya CGC, mji wa Moi's Bridge, gatuzi la Uasin Gishu.
Naam, kwa habari nyingine ni kwamba Rais William Ruto amewatoa wananchi hofu kuhakikishia kwamba atayatunza na kuyachunga mali yao kwa uti na uvumba, kwani yeye ndiye aliye mamlakani. Amewaambia kwamba wasiwe na hofu yoyote, atatumia nguvu zake kuwaweka sawa. Naam, habari zaidi tunampisha mwanahabari wetu George Mabura atupashe zaidi.
I will ensure that everybody's property, it is my duty, everybody's property, everybody's business, everybody's hustle is protected and the lives of the people of Kenya are protected.
Ahadi hiyo ya usalama kutoka kwa Rais William Ruto iliwatia baadhi ya wananchi matumaini.
It is.
Jina langu ni George Mabura nikiripotia runinga ya CGC, mji wa Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu.
Habari ya michezo inaletwa kwako na Eugene Tadhima.
Naam, kwingineko habari ya michezo, haswa habari ya kandanda ni kwamba mechi zilizochezwa jana kwa sababu ya kufuzu katika kombe la Afrika, tunapata kwamba nchi ya Togo ilikuwa inacheza na nchi ya Burkina Faso, na tunaona kwamba walivurugana sana mpaka mwisho wa dakika 90 wakatoka sare, yani bao 1-1. Inashangaza sana, wacha tutazame tena.
Le match, de se montrer dangereux, de gagner des duels et de progressivement, voilà, redevenir dangereuse. Ils ont marqué eux aussi, logiquement. Mais c'est vraiment le Burkina Faso qui est rentré dans une sorte de phase.
Na mechi nyingine ni mechi ya Misri na Malawi ambayo tunaona kwamba Misri ilitawaza Malawi mabao 4-0. Mechi hiyo ilikuwa ni ya kufana sana. Wacha tutazame jinsi ambavyo ilivyoenda. Na msikilizaji wangu, ninaona kwamba muda unatupa kisogo. Habari hizo za michezo ndizo zinatufikisha tamati ya habari zetu za siku ya leo. Kumbuka kwamba ni mwanahabari wako Eugene Mtadhima nikiripotia katika runinga ya CGC. Kumbuka kwamba unaweza ukatupata katika tovuti ya www.cgctv.co.ke.
Na pia katika chaneli yetu ya YouTube ya CGC TV na pia katika peji letu la Facebook kama CGC TV. Asante na karibu.